Anayetaka kumjaribu mtukufu rais? Hakuna. Hakuna mtu anayetaka ugomvi na mtukufu rais. Hakuna wa chama hiki. Hakuna mtu ambaye anataka haya ambayo yanatokea tunafanyiwa haya. Hakuna anayetaka kukamatwa kamatwa, hakuna. Mahabusu si pazuri. Niwaambieni mie ambaye nimekuwa mgeni wa dola mara mbili katika mwezi huu uliopita. Lakini tunachotaka kufanya ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya. Haki ya kukutana na Watanzania wengine kuzungumza siasa. Tunataka tufanye kile ambacho sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake zinaturuhusu kufanya. Mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano halali ya kisiasa ya kupinga jambo lolote ambalo linafanywa na mtukufu rais, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ni halali yetu. Kwa hakuna mtu anayetaka kumjaribu Bwana Magufuli, hakuna. Tunataka kufanya kile ambacho sheria za Tanzania zinasema ni haki yetu. Sasa kama kufanya hivyo Magufuli anafikiri tunamjaribu, hiyo ni sababu yake. Hayo ni ya kwake. Hayo ni ya kwake. Kwa nini leo tumjaribu John Pombe Magufuli? Tumefanya mikutano ya kisiasa tangu enzi za Rais Mwinyi, za Mkapa, samahani, kwa mujibu wa sheria, tangu enzi za Mkapa, ni Mwinyi wala sio, tangu zama za Rais Mwinyi, miaka 10 ya Mkapa, miaka 10 ya Kikwete. Yeye Rais Magufuli ni nani wa kutuambia tusimjaribu tunapofanya mikutano ya kisiasa hiyo ambayo tumeifanya kwa miaka 24? Hao mnaotakiwa kumshauri, ebu basi pateni hiyo mishahara yenu kihalali.